Bwana msanii kutoka katika nchi ya Ghana ambaye anajulikana kama Sarkodie. Sarkodie kupitia ngoma ambayo ameshirikishwa Harmonize na Konshens na J Keys, basi itambulike kwamba wawili hawa walishiriki kufanya kazi katika kipindi cha nyuma katika ngoma inaitwa DM Check na Harmonize, na ngoma ilifanya poa zaidi. Sasa Sarkodie amevutiwa na verse ya kwake Harmonize na amemposti.
I like bad girl with the booty like a cola. She so busy, she wanna be top scorer. I'm a playboy like Ronaldo. She wanna play against Ronaldo. Me like pop, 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 pop. Aniache paka nyombe pop, pop, pop.
Ipo wazi kwamba vesi hiyo ni kali na Sarkodie akaona hapana bana, ngoja basi mimi ni share katika mtandao wangu wa Instagram. Akashare na kuiposti. Harmonize ya kuchelewa. Basi dakika chache zilizofuata, basi kupitia posti ile ile Harmonize akaipandisha naye katika mawimbi ya satellite, yani katika mtandao wa Instagram, akaipiga katika Insta story yake pale, akaweka Sarkodie the King, akaweka emoji ya King, huku Harmonize akiwepo ni moja kati ya star aliyeshirikishwa katika ngoma hiyo, na ngoma hiyo mpaka kwa hivi sasa inazidi kuchanja mboga kupitia mitandao mbalimbali. Sasa uwekezaji huu unaonekana kama vile Harmonize alitaka kuipotezea hii kazi na kuiacha basi iende kama ilivyo, kwa sababu alianza kupromote kwa kiasi kidogo sana Harmonize katika promotion. Basi mimi naweza kusema kwamba ni moja kati ya msanii ambaye anahitaji mtu wa kumfanyia promotion na sio yeye hapa afanye promotion. Yupo slow sana katika promotion, maana kazi nyingi za hivi sasa basi zinahitaji promotion kubwa sana. Yani wewe uanze kuipromote kazi hiyo, ufanyie hata challenge, ufanye kuiboost kwa hapa na pale, mpaka pale wasanii wengine kutoka katika nchi nyingine basi waweze kuona kazi zako. Sasa J Keys ni moja kati ya mtu ambaye yupo katika ngoma hii na Sarkodie ashai kukutanishwa na moja kati ya star ambaye anaitwa Victon kupitia J Keys katika ngoma ambayo wanaita Jealous. Sasa Sarkodie kupitia ngoma hiyo pia akaona J Keys ulimfanyia wema, nikakutana na Victon tukafanya naye ngoma na ngoma basi ikawa kali. Sasa hivi kwa nini mimi hapa na mimi hapa nisishare kazi hii ambayo wasanii wako wengine wamekuja kufanya? Okay, ngoja basi nirudishe fadhila. Akashare fadhila hizo hizo, basi akaona kwamba okay, Harmonize katika ngoma hii amefanya verse gani? Akaweka chukua verse ya Harmonize, kaipachika pale chorus ya Konshens, kaipachika pale na wengine wengi. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.